Time ya kuzungumza na Killy pamoja na Cheed. Bwana bana, karibuni sana. Hawa ni memba ambao walikuwa Kings Music, lakini safari hii maisha yanaendelea upande mwingine. Vigezo na masharti kuzingatiwa, wazee wangu, kutokana na Corona is real mzee.
Kabisa kabisa. Corona is real.
Kwa hiyo usije ukaona hivi vita bana, hawa jamaa vipi? Hii tunafanya kwa salama yako baba. Bana, kaa humu mzee wangu. Ehe. Mimi nawapenda ndugu zangu, ujue ndio maana nafanya hivi.
Sasa kumbe ni
Social distance pia na inazingatiwa kidogo. Hapo ukipoa itakuwa poa sana. Killy karibu sana, Cheed karibu sana.
Shukrani, shukrani sana,
Asante sana.
Nimefurahi kuwa nanyi leo hii na naamini tutakwenda kuzungumza mengi, ingawa vitu vingi sana vimezungumzwa kulingana na taarifa ambazo tulizipokea.
shukrani.
Ilikuwa ni Jumanne. Watu wakawa kama wamepata butwa. Wapo ambao waliamini ni kiki, kwa maana labda kuna kitu kinaenda kufanyika, lakini muda kadri unavyozidi kwenda imekuwa real sana. Killy, tumesikia maelezo kwamba familia zimekuwa na zimewapa ushauri pia wa kuondoka Kings Music.
Kweli.
Labda ningeanza na swala moja. Nilivyoona posti zenu zinafanana caption, kila mtu ameandika kitu kile kile, lakini nikapata taarifa zaidi kwamba Cheed mvivu kidogo wa kuandika andika mitandaoni, lakini wewe bwana, wewe ndo mtundu mtundu, unaweza ukacheza cheza na maneno. Nani aliandika ile caption?
Kiukweli ile caption nimeandika mimi kwa vidole vyangu hivi.
Ndio.
Yaani nilikaa tu peke yangu kasema hapo ilikuwa ni tayari tushatoka kwa brother Alikiba. Tulikuwa tushatoka kuzungumza naye, ilikuwa saa 8 usiku. Kama alivyosema, nafikiri watu waliona the way ambavyo wameongea. Ilikuwa saa 8 usiku.
Kwa hiyo kwanza uliandika caption alafu ukamsendia Cheed na yeye.
Ya, mimi niliandika baada ya kurudi kwangu, tulikuwa sisi tunakaa kwetu, tumerudi kwetu.
Mnakaa kwenu kwa maana ile nyumba ya Kings au kwenu kwa maana gani?
Kwetu kabisa, yani kwangu na huyu anakaa kwake.
Okay, hebu ishushie hiyo nani yako kidogo nipate kusikia sauti yako, sikusikie vizuri.
Ya. Fundi bwana, unanisikia bwana?
Kuna social bana. Au vipi? Mbona mtaki kuzitoa hizo mzee? Kuna nini?
Fundi bwana, sisi hapana, hatutoi hizi.
Sasa si unajua
Hizo
Tunajikinga na corona kama tunatakiwa tufuate maagizo.
tunajikinga na corona fundi.
sawa.
Tunachotakiwa tu fundi unisikilize.
Basi naomba uongeze sauti yako ili nikupate vizuri.
Okay.
Okay, kwa hiyo mnaishi kwenu, yani kwa maana sio nyumba ya Kings Music.
Sasa mimi nakaa kwangu, sio nyumba ya Kings Music.
Mwanzoni mlikuwa mnaishi kwenye nyumba ya Kings Music ama mlikuwa mnaishi wapi?
Mwanzoni tulikuwa hatukai kwenye nyumba ya Kings Music, lakini tulikuwa tunakaa karibu na bosi wetu, maeneo ambayo anakaa yeye, lakini yeye ndo alikuwa anafanya utaratibu wa kupay pale nini, lakini pale tukamove. Watu hawajui pale, yani maeneo yale ya karibu na Alikiba
Maeneo ya karibu na Alikiba kwa maana ya mitaa ya pale, au karibu na Alikiba kwa maana mko naye nyumbani kwa ukaribu?
ya mitaa ya pale,
Kwa hiyo sio kwenye nyumba ya Alikiba.
sio kwenye nyumba ya Alikiba.
Na ni mitaa ya hapo kwenye nyumba ambayo mlipangiwa na Alikiba.
Yeah.
Okay.
Okay, lakini sasa tukaja tukamove almost kama mwezi wa pili huu, tupo Cheed anakaa kwake na mimi nakaa kwangu.
So mliamua kupanga wenyewe sasa.
Yeah, yani kwangu kodi nalipa mwenyewe, kwake Cheed kodi analipa mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliandika ule ujumbe, nilivyoandika Cheed alikuwa amelala. Akanambia bwana Killy.
Sasa msubiri kwanza kidogo Killy. Subiri, unanichanganya kidogo. Unajua kutoka kwenye nyumba unaolipiwa kodi ukaenda kujilipia kodi mwenyewe, huu ni uamuzi wa kiroho ngumu sana. Yaani unaacha kitu cha bure unaenda kutoa pesa kwenye kitu hicho hicho.
Yeah.
Why?
There is a reason behind, lakini hatutaki kuzungumza sana mambo hayo ya nyumba kwa sababu sio ambayo yametuleta hapa, lakini ilikuwa hivyo.
Okay. Oh, kulikuwa na sababu ya nyinyi kuwafanya hivyo.
Yeah, lakini hatuwezi kuzungumzia hicho kitu kwa sababu tumekuja hapa kwa jambo lingine.
Okay. Of course.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo bwana mkubwa ukamtumia caption yake bwana, cheza nayo hiyo.
akanambia Killy mwanangu, mtumie bwana ukimaliza. Mimi nikasema basi fresh mwanangu nakutumia sasa hivi. Nimemaliza pale, mimi nikapandisha, kaikopi nikamtumia Cheed.
Kamtumia Cheed.
Cheed naye baada ya muda kaposti. Basi kaa hivyo, japokuwa watu wanasema eti kuna mtu labda pengine ametuandikia.
Okay. Mi nilivyoona ile nimekuhisi sana wewe kwa sababu najua ni kwenye kuandika andika ni mwepesi kidogo tofauti na vijana wengine pale.
Lakini kiukweli kweli.
Cheed, kuna taarifa za kuwepo kwa Alikiba siku moja kabla ya kuposti saa 8 usiku nyumbani kwake.
Yeah.
Ni nini mlienda kufanya?
Kwanza nakumbuka tulipanga saa 2 kwenda.
Pale kwa Alikiba, lakini tuliweza kusema kwamba twende saluni Sinza, alafu tukitoka saluni twende moja kwa moja pale.
Mpitie pale.
Sisi tukatoka saa 12 tulitoka saa 12 kuelekea Sinza, lakini tulipofika Sinza saluni pale tukakuta kuna foleni kubwa sana, maanake ilikuwa sikukuu ya pili ya Pasaka.
Ongeza sauti kidogo. Okay.
Lakini tulipofika pale foleni ile tambo mpaka tunamaliza kunyoa ikafika saa 6 usiku. Kwa hiyo ilipofika saa 6 usiku tukaanza safari ya kwenda nyumbani. Tulipofika nyumbani tukutaka kwenda kwanza kwa Ali, tukapitia kwanza home. Tulipopitia home tukakaa kama nusu saa hivi, kawa saa 6:30 hivi. Umeona? Tukaenda kwa Alikiba ikafika saa 7 mpaka kufika kwake. Haikuwa saa 8. Na kwa nini tuliweza kwenda usiku saa 7 au tuseme hiyo saa 8 usiku huo? Kwa nini tuliweza kwenda?
Nane kasoro ile kuwa almost there.
Kwa sababu tumezoea hayo maisha ya kuwa tunaishi na Alikiba miaka yote. Naweza kusema miaka yote tumeweza kuishi na Alikiba tukizoea. Mfano sisi tulihamia Tabata au tulikaa karibu na Alikiba kwa sababu ilikuwa usiku mwingi sana tunakesha studio nini kila kitu, mara nyingi yeah, ilikuwa sio kesi yani.
Kwa hiyo ilikuwa sio kesi kwenda pale usiku. Lakini kwa nini mliamua kwenda na kwa Ali moja kwa moja? Kwa nini singekuwa labda manager? Kwa sababu naamini kuwa mna watu mnafanya nao kazi kama ma manager.
Yeah.
Manager alikuwa nani yani ambaye mnaweza kama mkazungumza naye? Yaani kwa nini ilikuwa moja kwa moja kwa Ali?
Tuliweza kwenda moja kwa moja kwa Alikiba kwa sababu tulisema hili swala tunamface mwenyewe CEO. Yeah. Yeah. Tumekwenda kwa Alikiba tukazungumza naye usiku huo.
Okay, hamkuwahi kuzungumza na manager yoyote kati ya vitu ambavyo mlikuwa mnafikiria labda haviko sawa kabla ya kumface Alikiba?
Kiukweli ni kwamba management nzima inaelewa kila kitu. Yeah. Wanaelewa kila kitu, lakini sisi tulisema tunaamua kumfuata mwenyewe CEO kuzungumza naye.
Of course. Mliongea na Ali usiku ule kwa muda gani? Yaani mazungumzo yalikuwa ya muda mrefu kiasi gani?
Nakumbuka ilipokuwa saa 8 kasoro tumefika getini, tukamkuta mlinzi, tulimpigia dada wa kazi, akamwamsha mlinzi, akaja akatufungulia. Tufungulia tukamuuliza, bro amelala? Akasema kwamba ndo kazima taa sasa hivi za sebleni, ameingia kulala chumbani. Tukasema basi atakuwa hajalala, twende. Tukaenda mpaka pale. Mimi nikampigia simu, Shiali, salamu aleikum. Wa alaikum salam, mambo vipi? Vipi, mbona hivi? Nikamwambia bro, tumekuja kidogo tunataka tuzungumze. Akaniambia mimi nimelala sasa hizi. Nikamwambia kama umelala basi pumzika kaka, basi kesho mimi nitakuja, tutakuja kesho. Kuna nini niambie tu kwenye simu. Nikamwambia si mazungumzo kwenye simu. Akasema basi poa, usiku mwema. Nikamwambia basi sawa. Wakati namwambia ukili twende tutarudi kesho, akanipigia simu akaniambia nashuka. Nikamwambia sawa.
Okay, baada ya hapo ndo maongezi yakaendelea.
Baada hapo tukazungumza, tumezungumza kuzungumza, lakini kiukweli Alikiba ilikuwa simanzi kidogo Dula, kwa sababu yani the way tulivyoishi, yani sijui hata nikuelezee vipi yani.
Okay. Yeah, of course, yeah, dogo zangu na nini.
Maana tulichukua maamuzi magumu sana Dula. Kiukweli Alikiba wakati tunazungumza
Okay, kwa maelezo unayonipa na namna ambavyo unasema Ali alipokea maelezo yenu ni kama hamna tatizo na Ali, na ndio maana pia imemuuma sana.
kabisa, yeah.
Inaonekana kuna tatizo kwenye management ama mtu yoyote ndani ya management. Kuna hiyo issue.
Kiukweli hakuna matatizo yoyote kwenye management, lakini Dula mimi wote tena tuna masiala sana sana sana.
Mnaelewana na manager wote ambao wanawaongoza?
Lakini Dula mimi nachokiamini kuwa mtoto anapokuwa nyumbani basi wazazi wanampa ruksa akwenda kujitafutia.
Of course, Rehema mlikuwa mkifanya naye kazi kama manager.
Yeah.
Naye pia nasikia ameondoka.
Unajua kuna baadhi ya vitu vinakuwaga vinaendelea, lakini watu wengine tunakuwa kama hatuvifahamu. Na sisi tuliondoka kwenye hiyo nyumba ambayo anasema Killy kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo tulivyokuwa tunajitegemea huko pembeni, tukawa tunasikia kama hivyo ulivyosikia Dula, Rehema yupo.
Kwamba Rehema yupo. Kwa hiyo aliondoka kabla yenu.
Na hata Rehema mwenyewe sisi hatukupata, tunaongea kila siku lakini hatukupata nafasi ya kumuuliza kumbe wewe uliondoka. Umeona? Hatukupata huo muda wa kumuuliza. Yeah.
Okay.
Rehema naona ni mtu wa karibu sana na nikisikia ameondoka kabla yenu kidogo inanishangaza, lakini kuna stori za ndoa ya Kiba kuwa tatizo kidogo, mke wa Alikiba vile kutokutaka watu na nini. Hii inaweza ikawa imechangia kiasi gani nyinyi kuondoka pale?
Kwanza niseme kitu kimoja Dula, ambacho watu wanatakiwa kuelewa ni kwamba wakati sisi tunaishi kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa anatulipia Alikiba, ilikuwa wote tumekutana pale, tulikuwa wageni Tabata na hatuna rafiki isipokuwa rafiki yetu ni Alikiba, Abdu Kiba.
Okay.
Kwa hiyo ile nyumba ya Alikiba sisi tulikuwa tukienda kama tulikuwa tunafanya tunakutana kama maskani fulani, tunazungumza nini, lakini pia Alikiba ana marafiki zake, unaona, watoto wa Kariakoo, watoto wa Ilala, mnakutana pale hivyo.
Ndio mnapokutana, yani kama maskani fulani hivi, kwa sababu hamna pa kwenda, sio? Nao pia wanakuja hapo.
Kwa hiyo ile mpishe mpishe nini, unajua, lakini mwisho wa siku ile lawama au ile kesi lazima tunabeba sisi wasanii.
Na kwa tafrani kidogo. Wasanii, yeah, so kwa sababu nyinyi ndio watu rasmi.
Hawezi kubeba mtu mwingine, yeah, hawezi kubeba mtu mwingine wa nje kwa sababu wao watu wengine hawafahamiki kabisa.
Yeah. Kwa basi hilo lilikuwa ni tatizo huko.
Yeah.
Hilo okay. Killy, nimesikia pia ukisema mama yako ni mmoja kati ya watu ambao wamekushauri uondoke Kings Music, sio?
Kweli.
Ni nini alikwambia sababu ya yeye kutokuridhika wewe kuwa pale?
Sababu ni sababu ambazo zinazohusiana na kazi na maisha yetu kiujumla. Mimi nikiwa kama mwanae, nikiwa kama
Naomba utumie microphone hii, pole.
okay, hii kama haiko sawa hivi.
Ehe, sema na hii.
Okay, yeah. Sababu zinazohusiana na kazi na za kimaisha pia. Yeye akiwa kama mama yangu mzazi alionizaa, sidhani kama Killy angekuwepo bila mama. So ni sababu ambazo zinahusiana na kazi, sababu ambazo hata sisi wenyewe baada ya wao kuongea wazazi wetu, mama yangu na Cheed unajua wanazungumza. Mama yangu mimi na mama yangu na mama yake Cheed. Ya wanazungumza, tumekuwa kama family friends hivi.
Yeah.
Yeah, so kumbe wao waga wanaongea bila sisi kujua. Umeona?
Yeah.
Sasa nikienda kwa kina Cheed, ninayoyakuta kwa kina Cheed the same Cheed akija hata kwetu, yani anayoyakuta kwetu kwa mama ndo hayo hayo.
Ndo hayo hayo. Yeah.
Sasa mimi namwambia Cheed, kwani tatizo nini? Mbona hawa wanatuchanganya bwana?
Ina maana nyinyi mlikuwa hampeleki vitu home, kwa maana unajua sisi familia zetu za Kiswahili tunajuana bwana. Tunajua kwa mfano mimi mama yangu anajua niko kazini nafanya kazi, so anategemea hata one time akinicheka na shida naweza nikaitatua.
Yeah. Kweli.
Mlikuwa mkifanya hivyo kwa wazazi wenu au kwenye familia zenu?
Tulikuwa tukifanya kadri ya uwezo wetu. Yaani uwezo wangu ulipokuwa unaishia ndo hapo hapo. Lakini nilikuwa nikifanya hivyo. Na sio mimi tu, hata Cheed.
Okay, nyumbani walikuwa wanaridhika na wanachopokea, kwa sababu ukisikia mtu yuko Kings Music kwa Ali Kiba tunatengeneza picha kubwa sana katika hali ya kawaida tu na maisha ambayo tunayaona kwenye ma Instagram na nini na vitu kama.
Yeah. Yeah.
Walikuwa wanaridhika na misaada ambayo mlikuwa mkiyapeleka nyumbani?
Unajua jambo la kuridhika ni jambo la mtu mwenyewe binafsi. Haijalishi awe mama, awe kaka, awe dada. Lakini si tulikuwa tunafanya vile ambacho kile ambacho tunachojaliwa. Kwa nilichokuwa najaliwa mimi nampelekea mama.
Okay, inawezekana unachojaliwa ni kutokana na unachokipata.
Yeah.
Kings Music mlikuwa mkirelease ngoma, zilikuwa zinatoka, tunaona ngoma mbili tatu na nini, shows kuna wakati mlikuwa mkifanya, lakini kuna taarifa za management walikuwa wakikataa show kwa maana ya mtu ambaye anataka show ya Kings Music hafiki viwango vya pesa, yani kwamba bana sisi kama Kings ili tuchukue kuna kiwango fulani.
Kweli. Yeah. Kweli.
Kwa kama hichi kiwango hujafikia, hapana, hawa vijana hawawezi kwenda kuperform, itashusha brand.
Kweli.
Na wakati huo nyinyi mnahitaji mahitaji, mnahitaji pesa, zinatoka wapi kama si show? Na zinakataliwa na management.
Kweli.
Kwa hiyo inabidi sasa nyinyi mkiwa na shida ya pesa, inabidi muende kwa Ali atoe laki mfukoni awape. Hii inaweza kuwa sababu yenyewe kuondoka Kings.
Hiyo sio sababu. Kama nilivyosema mwanzo, sababu ni sababu zinazohusiana na kazi tu.
Sasa hii ni kazi pia Killy.
Yeah. Nikikwambia hivyo in general utakuwa umenielewa.
Kwa sababu kama si show kuna kazi gani tena sasa nyingine? Maana sasa wewe mama show ya wewe niambie mashow ya kwenda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu.
Yeah, ndio hiyo.
Utakuwa kuna sababu gani tena nyingine bwana sije?
Sababu ziko nyingi bro, sababu ziko nyingi ambazo tumekaa na wazazi wetu. Mama yako anakuambia kitu ambacho unacho kichwani almost miaka yote, kinakuumiza na wewe. Sasa bi mkubwa akiongea, mwisho wa siku hata huna cha kuongea, unanyamaza kimya, kwa sababu anaokuambia ndio hayo hayo ambayo wewe unayo.
Na yeye akiwa kama mzazi, kama mtu ambaye mimi amenizaa, lazima anifuatilie mimi step zangu zote nazotembea.
Yeah, si mtoto wake bana, mtoto wake mwanao.
Mimi ni mama yangu mzazi. Sijui unanielewa nikikwambia mama yangu mzazi?
Yeah. Yeah.
Ni mama yangu mzazi amenizaa mimi.
Okay, inaonekana kabisa Bi Mkubwa hakuridhika na mambo ambayo yanaendelea Kings Music, ndio maana pia alikushauri uondoke. Alishawahi kuzungumza na Alikiba mamako kuhusu haya mambo ya kazi?
Mamangu hajawahi kuzungumza na Alikiba kuhusiana na kazi. Alishawahi kuzungumza na Alikiba salamu tu. Ya, lakini hajawahi kuzungumza na Alikiba kuhusiana na masuala ya kazi.
Okay, Cheed, naomba ili lirudi kwako kama lilivyo. Bi Mkubwa wako alishawahi kuzungumza na Alikiba like bana, mbona mimi sielewi bana, inakuwaje hii mambo?
Hapana, kiukweli mamangu hajawahi kuzungumza na Alikiba kuhusiana na hizi situation.
Kwa hiyo yeye mama alikuwa anawasiliana na wewe tu moja kwa moja.
Anawasiliana na mimi tu moja kwa moja na vitu kama hivyo ya.
Yaani hukuwahi kumwambia bana bi mkubwa sikiliza bana, hapa unajua bana tatizo, unajua mama anaambiwa ukweli.
Yeah.
Huku kwingine tutafunika funika, lakini bi mkubwa anafunuliwa ile bana, mama kuna 1 2 3 4 5.
Ndio.
Kwa uzito wa mama ama busara ya bi mkubwa, kuna ile hatua ya kwanza kabla ya kufikia hatua ya ondoka. Ndio hiyo ambayo naiulizia mimi. Alifanya nini hatua ya awali kabisa?
Kwanza kabisa hatua ya awali aliyochukua, alichukua uvumilivu wa muda mrefu sana. Umenielewa? Hiyo nafikiri ni hatua ya awali kabisa ambayo ameweza kuchukua mzazi kwa kuamini kwamba mtoto wangu ngoja nivumilie kuona. Lakini sisi tunazungumzia sisi wazazi wetu, lakini wapo wengine pia na wazazi wao inakuwa shida vile vile.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mzazi anasema, bwana mwanangu, sikiliza, kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, hivyo viko sawa. Wewe unakaa pia unafikiria kweli hili jambo liko sawa. Huyu mzazi wangu anatakiwa kujua maendeleo ya mtoto wake. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tukamfuata bro kwenye good way, tukakaa naye tukazungumza naye.
Basi sawa, sisi watu wazima tushaelewa bana, hayo mambo yote unayoelewa unayozungumza hapa inaonekana kama vyombo, yani miamala ilikuwa ipishani, unajua, yani kutoka kwa Cheed kwenda kwa Bi Mkubwa, kutoka kwa Cheed kwenda kwa Kings na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hebu nipe picha ya Cheed wa Kings ambaye angefaa kuwa na wewe usingetoka. Yani nipe picha yake, Cheed gani? Yani unamuonaje yani kwamba huyu angekuwa Kings huyu, mimi ningeendelea kwa pale muda wote.
Samahani Dula, naomba irudie swali.
Nasemaje?
Yeah baba.
Yani nipe picha ama nipe maelezo ya Cheed wa aina gani ambaye angetakiwa kubaki Kings, yani isingetoka. Si unajua kuna matatizo kadha wa kadha, labda Cheed huyu angekuwa anaonekana hivi asingetoka, labda Cheed fulani hivi ana gari, Cheed fulani hivi ana nyumba yake maeneo fulani, Cheed yani nipe hiyo picha ya Cheed gani ambaye labda angekuwa hivyo asingetoka Kings.
Yeah. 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 Kwanza kabisa picha ambayo unaiona ni kwamba management kama management inatakiwa kujua kuwa msanii kama msanii hiyo dunia nzima anatakiwa kuwa vipi. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa ambalo management inatakiwa kujua.
Anatakiwa awaje huyo msanii? Hem tuambie.
Awaje, awe vipi yule msanii.
Hem tuambie anatakiwa kuwa vipi kwa mtu ambaye labda si mzoefu wa mambo haya, anaweza kwa kidogo umempiga chenga.
Msanii anatakiwa kujua kuwa msanii anatakiwa yani hiyo masuala ya brand na everything ambayo inakuwa inamhusu msanii. Unaona? Hiyo maradhi, makazi, yani kila kitu ambacho msanii anastahili kuwa.
So ueleweki, upo upo tu, leo umelala Kigogo, kesho umelala wapi? Yani wewe bana vipi sasa wewe wa wapi wewe rafiki yangu eh?
Hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri management ndio inatakiwa kujua zaidi msanii. Management yoyote ile inatakiwa kujua msanii anatakiwa kuwa vipi.
Oh yeah.
Yeah.
Dea na swali kwenu, alafu tutaendelea.
Nilikuwa na swali kwa wote, lakini kwanza naanza na Killy.
Killy, naomba tumpe microphone Killy. Leo hapa leo tunamwaga sanitizer tu jamani, mtuvumilie maana hii hali ya corona ishakuwa hatari.
Killy ni mtu ambaye Killy
No, lazima tufuate maelekezo bro. Yani it's real.
Vitu ndio vya.
Yeah.
sasa Killy ni msanii ambaye alikuwa ashatoa ngoma before na alikuwa ashatambulika kiasi fulani.
Kweli.
Kitu gani ambacho kilikufanya wewe uende Kings na ulikuwa unataka kuongeza kitu gani?
Kiukweli kwanza kabisa maisha ni safari. Maisha ni safari, maisha ni hatua. Umetoka kule unakuja hapa, unaenda pale. Kwa hiyo mimi ni msanii, nikiwa kama msanii mwenye akili zangu timamu, lazima niwe nafikiria mziki wangu nataka kuupeleka wapi.
Sehemu nilipokuwepo before ya kuwa kwa Alikiba, siwezi kusema kwamba ilikuwa management mbaya, hapana. Ilikuwa ni management ambayo nzuri, ilinifikisha pale nilipofika kwa uwezo wao. Na mimi nilishukuru kwa kile ambacho wamenifanyia chochote kama nilivyofanya sasa hivi. Lakini licha ya hivyo, ni management ambayo kwa Alikiba na management niliokuwa before, tuseme ukweli kwa Alikiba ni pakubwa palikuwa. Kwa hiyo nikaona hii ni step.
Of course.
Yeah.
Lazima upige ngazi upande
Yeah, lazima
Sorry.
ukue.
nipige step.
Yeah.
Step hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya ukubwa wa Alikiba au ulikuwa unaona kuna step utapiga? Hiyo moja. Pili ni ulipotoka na ulipo sasa hivi. Yaani ulipotoka na ulipokwenda, unaishi ulipiga hatua, umerudi nyuma.
Yeah. Step hiyo niliyopiga kwenda kwa Alikiba, sikupiga hiyo step kwa sababu ukubwa wa jina la Alikiba. Nilipiga step hiyo kwa maono yangu kwamba nilijua hapa kuna kazi na mimi naenda kufanya kazi, haijalishi huyu ni Alikiba ama sio Alikiba. Naenda kufanya kazi, natakiwa nifanye kazi, nachotakiwa kufanya nitakifanya kwa wakati unaotakiwa nifanye. Lakini pia vile vile nikaamini kwamba Alikiba ni msanii mkubwa. Yaani hiyo ilikuwa ya pili, sio ya kwanza. Alikiba ni msanii mkubwa, kwa hiyo kila kitu kitakuwa rahisi kwa upande wangu, so nitaweza kupenetrate.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo umepishana na matarajio yako, ulichokuwa unakiamini haujakitarajia.
No, sijaweza, siwezi kusema sijakitarajia.
Kwenye hatua umepiga au sawa.
Nimepiga hatua.
Of course, make yeah.
Yaani nimepiga hatua kabisa, hata Mungu anaona.
Sawa.
Yeah, make hapo.
Yaani nimepiga hatua kabisa for real.
Okay. Kitu ambacho kinanitia unyonge kidogo ama kinanisikitisha ni kuona namna ambavyo baadhi ya mashabiki wamelipokea hili swala, wengine wakiwa wanawasimanga, wengine wanaenda kwenye Instagram zenu wanatukana na vitu kama hivyo.
Yeah. Kweli.
Mlifikiria hili swala kabla hamjachukua maamuzi yenu kwamba mtakutana na hivi vitu na mna vihendo vipi kwa sasa?
Yaani brother Dula, ili swala tumelifikiria miezi miwili baada ya kukutana na changamoto tulizokuwa tunakutana nazo kwa wazazi wetu. Tukapokea maelezo yao, tukawaambia tunaomba mtuachie muda tuweze kufikiria. So ili swala tumelifikiria kwa almost miezi miwili ndio tumekuja kuamua. So ndani ya miezi miwili na wazazi wetu pia wamechangia mawazo, it means tumeshirikiana sisi na wazazi wetu. So sidhani kama tutakuja kuamua uamuzi ambao ni uko wrong. Yeah.
Okay. Niambie mzee wangu.
Nataka niseme kitu kimoja. Hii si tu, yani hii sio tu yani kwa wasanii sisi, mimi na Killy ambao tunasikiliza wazazi wetu.
Chafika hii.
Hilo niliweke wazi na niliweke sawa. Sisi wote kwa pamoja, kila mmoja anamsikiliza mzazi wake anachosema.
Sasa usipomsikiliza mzazi unamsikiliza nani tena?
Ndio hicho sasa, umeona?
Maana tena mama tena.
Kwa hiyo watu waelewe hicho kitu, lakini pia
Japokuwa ngoja nikukatishe, sorry. Japokuwa haturuhusu wazazi kuingilia kazi zetu. Sawa. Mimi mamangu nilimwambia, mama sikiliza, wewe mamangu, lakini naomba usiniingilie kazi yangu. Mimi ndo naimba mama. Utaniambiaje mimi nitoke? Umeona? So tumeamua hivyo sio kwa sababu wao wametaka, yani wametulazimisha, no.
Waliwashauri.
Yani nataka ni prove hilo wrong, ni wa prove watu wrong, kwa sababu tumekuwa tukikutana na comments nyingi. Mwingine anakuambia, sasa imba na mamako. Umeona? Sawa, mimi nitaimba na mama yangu, si mama yangu kanizaa. Lakini sio kwamba haimaanishi mimi labda namruhusu aingilie kazi yangu. Mama yangu hajawahi kuingilia kazi yangu bro, hata siku moja.
Yeah. Yeah. Ni anaweka ushauri tu kama mzazi.
Anatia ushauri, lakini ule ushauri wewe si unauchukua, unaufikiria, unaufanyia kazi, unauona kabisa, lakini mbona kweli?
Okay, tufanye
Yeah.
imeshindikana. Mnaweza mkurudi Kings.
Hapana.
Kwa nini?
Mimi siwezi.
Sababu gani yani?
Sababu nishaamua kumove on na safari, yani safari inaendelea. Lakini Kings ni sehemu ambayo imenionyesha, imeniaminisha kwa Watanzania na mashabiki wangu, mimi pamoja na mziki wangu.
Kwa hiyo maana yake hii
Alikiba is the best yani.
best artist all time.
Yani for real, yani is the best, yani maisha yote atabaki kuwa the best.
Oh yeah. Cheed. Hapo tarudi tena Kings.
Kiukweli siwezi kurudi Kings yani. Kuna kitu naamini kabisa. Unajua mi Dula nimehaswa kuliko msanii wowote wa Kings. Mi nimehaswa wakati Cinderella haijatoka. Sipendi tu kuongeongea, lakini najua wapi nimetoka na nasema hivi, namuomba Mungu na Mungu pekee ndio mtu anayejua mimi wapi nakwenda.
Ndio.
Umenielewa? Kitu ambacho nasikitika katika swala zima la matusi ya watu ambao wanatutukana ni kwamba hawajui chochote na hawatojua.
Wanashabikia. Jamaa ambao mnashabikia shabikia jamani, vipi bana?
Unashabikia lakini huwezi kujua. Umeona? Ehe.
Leo tumetukanwa.
Ukweli mzima watu kuna, yani kuna watu wanaelewa kila kitu, lakini watu ambao wanatukana, mwacha tukane Dula.
Okay, haya sawa, mshaondoka.
Yeah.
Sasa mnakwenda kufanya kazi pamoja.
No, sisi ni soul artist. Unajua hata Kings pia tulikuwa ni soul artist. Sema jinsi tulivyoanzishwa, tulianzishwa kutoa nyimbo record label, yeah.
Ile ni record label wenyewe anaita, okay?
Kwa hivyo tulivyoanzishwa tulitoa nyimbo za kundi, lakini kila mmoja alikuwa anajitegemea na kazi zake, kwa sababu tulichelewa pia kutoka. Unajua watu wamezoea kwamba wameona ile Mwambie Sina, wakajua basi Ali amechukua tu watu mtaani, amewaweka kwenye nini pale video wafanye tu mtu fulani imeenda.
Yeah.
Hapana, haikuwa hivyo. Tumekaa karibia miaka 3 kabla hatujatoka.
Okay, kwa hiyo kama hivi sasa hivi hampo tena Kings, manake kila mtu atakwenda kufanya kazi kimpango wake.
Yeah. Kila mmoja atakwenda kujitegemea na kazi zake.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini ghetto mnaishi pamoja.
No.
Hapana.
Kila mtu ana nyumba yake naye.
Mtu anaishi kwake.
Kila mtu anaishi kwake, yeah.
Chidi anaishi kwake, mimi naishi kwangu. Analipa kodi mwenyewe, mimi nalipa kodi.
Kila mmoja anaishi kwake, yeah.
Okay. Pamekuwa na stories za kwamba mnapata vitisho, mnatishiwa na nini. Yaani hata kutoka mnataka kwenda somewhere hivi mnajishtukia. Yaani mmekuwa na maisha fulani, yaani maisha yako hatarini sana. Hii ikoje Cheed?
Dula, kiukweli ni mambo mengi sana ambayo, yeah.
Endelea, tunakusikia.
Na mambo mengi sana ambayo yapo na alikuwa yanaendelea, lakini sio vizuri kuyaweka wazi hapo. Unaelewa?
Yapi vitu gani? Maana unajua kuna vijana wanaangalia, ujue sasa hivi wanakuwa mablaza wamekutana, mbona mnatutisha jamani? Yaani kama kuna watu walikuwa wanakatwa vidole, yaani kuna mtu fulani atuelewe.
Yaani mimi yani watu walikuwa wakikutafuta, unamaanisha kwamba wanakutafuta wakupige au kufanya nini?
Yeah, wakupige kwa sababu mtu anajiuliza huyu vipi, kwa nini yaani kwamba unataka kutuchafulia wewe.
Kuhusiana na swala la kutoka Kings.
Hey, Cheed, unachukuliaje haya mambo mshikaji wangu?
Sisi hatuwachafulii. Ngoja nikwambie kitu kimoja Dula.
Wewe uchafui sawa, uko sawa kabisa. Yaani kuna yule kindakindaki kwamba yani kwamba si mashabiki.
Kindakindaki nani? Kuna kindakindaki kuliko sisi.
No, yani shabiki kwa maana wewe ulikuwa unamfanyia kazi, umeelewa?
Wewe shabiki kindakindaki. Yeah.
Lakini shabiki anapoona wewe unatoka na anaambiwa vitu vingi, anaona huyu aenda kujiunga na wale, afu wale si na
Lakini shabiki
No,
nini.
hajui mnaishi vipi.
sio hivyo. Unajua, ngoja nikwambie.
Sasa shabiki ataendelea kuwa ajui unaishi vipi kama umwambii ulikuwa unaishi vipi. Ndio maana tunataka tu sasa, si umeona basi watabaki kutokujua tu mnaishi vipi.
Sasa sio kila kitu cha kusema Dula.
Umeelewa sasa?
Watakuwa na tumaini tu hivyo.
Hapo ndio tatizo. Kwa sababu shabiki hajui nini kimetokea, hajui mmeishije. Wewe anaona chukua mic.
Lakini ukiwa mtu mzima mwenye akili zako timamu, ukiwa mtu mzima mwenye akili zako timamu, maelezo yetu yanaweza yakakupa majibu ya kila kitu. Yaani ukiwa mtu mzima una akili zako timamu, maelezo yetu yanakupa wewe kila kitu. Unachotakiwa tu kutusikiliza kwa makini tu. Basi.
Noma sana.
Ya, lakini maelezo yetu yanajitosheleza kabisa yani, kabisa kabisa yani, 100%.
Ni lebo ipi ambayo mnaiona kwa sasa kama mkipatiwa nafasi mnaweza mkafanya nayo kazi, ingawa mnaweza mkawa mna malengo yenu nyinyi wenyewe ama kila mtu akawa na malengo yake binafsi?
Kwanza kabisa sisi ni wafanyabiashara Dula. Muziki ni biashara.
Of course.
Na hii biashara ndo tunaitegemea sisi, yani ije kutukomboa maisha yetu, tusaidie wazazi wetu, tuendeshe kila kitu ambacho tunachotakiwa kufanya kupitia kazi yetu. So lebo yoyote ikisema inatutaka sisi,
Anytime bana, makaratasi tu yani.
lebo yoyote ikisema inatutaka sisi, it's okay, tutakaa chini, tutakubaliana.
Okay.
Biashara si makubaliano, lakini kwa sasa
We, kwa maana sasa hivi mko free yani. Wasije watu wakaona wale bana sasa hivi watakuwa labda wana mtu, ngoja tuache.
no, mpaka tuseme labda tunataka lebo. Hatujasema tunataka lebo. Sasa hivi tunajisimamia wenyewe as a solo artist. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuna vibiashara vyetu ambavyo tunashirikiana na ndugu yangu, inatupatia riski 1 2 3.
Mmeanza lini hiyo biashara?
Muda mrefu.
Basi nyinyi mna mipango muda mrefu nyinyi.
Muda mrefu kwa sababu
Sasa nyinyi pale mlikuwa wewe Mlikuwa na K-Tuga, mlikuwa na Tommy Flavour, Abdu Kiba. Lakini mnaona nyinyi ndio mlikuwa mna biashara, nyinyi ndio mlihama nyumba, mkawa mnaishi kwenu. Nyinyi yani kama mko kuna mpango hivi mnauchora muda mrefu au?
Hapana, sio mpango. Biashara ni mikakati. Before mikakati yetu ilikuwa haijatimia. Sasa mikakati haijatimia, utawezaje kujisimamia mwenyewe?
Haiwezekani. Hebu naomba niongee na Cheed kidogo. Cheed anasema mapema sana nyinyi kutoka Kings kwa sababu ya fan base, mnatakiwa mtulie kidogo, mpate fan base ya kutosha, mpate watu wengi, alafu ndio muweze kusepa, lakini watu wanaona kama mmeondoka mapema sana kuondoka Kings.
Yeah.
Tumekuja chokoza,